Wa KBI TV Online, na leo tupo na mbunge wa wilaya ya Magu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na mzungumzia Mheshimiwa Kiswaga Maendeleo. Leo alikuwa katika ziara yake hapa katika jimbo lake la wilaya ya Magu. Tupo naye hapa, lakini katika mkutano wake tu nikujuze kidogo, amezungumza na wananchi wa hapa Itumbili, kata ya Itumbili hapa Magu mjini, lakini pia amejibu maswali ambayo wamemuuliza na kutatua kero zao. Baadhi ya hapo tu ametoa pesa ya wazee 150 kwa ajili ya kutoa fotokopi zao, na ametoa mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Itumbili. Mheshimiwa, kwanza shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo kabisa. Karibu sana katika jimbo lako la wilaya ya Magu, kwa sababu ni nafasi hadhimu sana wananchi kukuona.
Nashukuru sana, nipo na wananchi pamoja wakati wote. Kama ulivyosema, leo nimekuja kuwasikiliza na kurejesha yale ambayo serikali inayafanya na sisi wabunge kupitia bajeti zetu za serikali.
Naam, ni mbunge wa wilaya ya Magu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kiswaga Maendeleo. Mtazamaji wa KBI TV Online, bado tunaendelea kufanya nao interview kumuuliza maswali mawili matatu. Mheshimiwa, nini dhumuni la wilaya ya ziara yako hapa wilayani Magu?
Dhumuni la ziara yangu hapa wilaya Magu ni utaratibu wa kawaida kama mwakilishi wa wananchi kwamba lazima unapotoka bungeni au kabla ya kwenda bungeni utembelee wananchi, uzungumze nao, kwa maana upate yale ambayo wanaweza kukutuma. Na mimi nimejiwekea utaratibu wa kutembelea kila mwaka, kila kijiji. Kwa hiyo napofanya hapa mkutano leo, nafanya mkutano wa 4 ndani ya miaka 4, kama ambavyo wananchi niliwaahidi kwamba nitakuwa nawatembelea. Kwa dhumuni langu ni kwenda kusikiliza kero ambazo zinaweza kutatuliwa na halmashauri na zirejesha halmashauri. Kero ambazo wanaweza kuzitatua wao wenyewe wananchi wanazitatua wao wenyewe, kama ambavyo umesema hapa, nimewashirikisha swala la madawati waweze kutatua. Kero ambayo inaweza kutatuliwa na serikali kuu naipeleka bungeni, naipeleka kwenye mawizara mbalimbali, inaweza kutatuliwa. Kero ambayo naweza kuitatua mimi naitatua mimi hapa hapa, kama ambavyo umeona nimewapa mifuko 100 na wazee angalau kuwapa photocopy wazee 200 wapigiwe photocopy fomu zile ambazo wanakwenda NIDA kwa ajili ya usajili wa simu, ili kuwaondolea adha, kwa sababu wazee wetu wanapofikia mahali hapa hawana chochote, tunaweza kuwasaidia sisi kama viongozi wao.
Asante. Kuna swali ambalo wananchi wengi wamekuwa wakijiuliza, huu mradi wa maji utakamilika lini na lini utazinduliwa rasmi kwa wananchi wa wilaya hii ya Magu?
Mradi wa maji, mkataba ulivyokuwa unasoma ulikuwa kwamba ukamilike mwezi wa 4 mwaka huu, lakini kutokana na matatizo mbalimbali ya mfumo wa manunuzi, baadhi ya mashine zao waliziagiza mbali. Lakini pia kwa sababu huu ni mji ambao ulikuwa unaendelea, kuna baadhi ya maeneo ilikuwa inabidi wabadilishe kidogo kwa ajili ya kupitisha miundombinu, kwa sababu yale mengine ambayo wakati wanafanya upembuzi yakinifu watu wamekuja wamekuta wameyajenga, lakini ndio maana umechelewa. Sasa uko kwenye hatua nzuri. Tunaamini kwamba mashine zote 4 zimefungwa, tenki limekamilika, wanaendelea, wamepeleka mita kwa wananchi karibu asilimia 96, na sasa hivi wanaunganisha sasa kwenye maungio makubwa ya mradi wa maji. Tuna imani kwamba mwezi unaokuja wa 8 mradi utaweza kuzinduliwa. Unapozinduliwa mradi, maana yake kwamba wananchi watakuwa tayari wanaanza kupata maji, kwa maana mradi lazima utestiwe kabla ya kufunguliwa. Tunatarajia kumpata mgeni, ikiwezekana kama sio waziri mkuu ni makamu wa rais kwa ajili ya uzinduzi. Lakini baada ya hapo mradi huu Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli atauzindua, na kwa kweli itakwenda kuandikwa historia. Magu ni ya siku nyingi, tangu mwaka 74 wilaya ikapatikana. Tumekuwa na shida za maji, marais ya awamu zote 4 wamepita, lakini tulikuwa na uhangaifu wa maji. Wabunge 7 wamepita, tumekuwa na uhangaifu wa maji. Sasa namshukuru Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, rais wa 5 wa nchi hii, amekuja kutukamilishia mradi wa maji. Na mimi pia najipongeza kwa sababu na wananchi wanajua mimi ni mbunge wa 8 ambaye niliwaahidi kwamba nitaiambia serikali, nitamwambia Mheshimiwa Rais John Magufuli aweze kutusaidia maji. Hata kwenye kampeni niliwaambia mimi si chochote, chochote ni Mheshimiwa Rais.
Bora mimi waniache, lakini wampe Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndiye mwenye uwezo wa kuleta fedha za kutatua miradi ya maji. Na kweli wananchi wakafanya hivyo, wakanipa mimi, wakawapa madiwani wa CCM, wakamchagua Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake, na mimi nimetimiza ahadi yangu, na madiwani wametimiza ahadi yao. Wananchi hao walikuwa wanateseka, maji yako karibu hapa. Tunashukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutekeleza mradi huu wa maji.
Mheshimiwa, wananchi asilimia kubwa wa wilaya ya Magu ni wakulima na zao hasa linalowapa kipato ni pamba, na wanalalamika kuwa pamba haitoki. We kama mbunge unawaambia nini?
Kwanza na kushukuru sana kwa swali hilo, lakini nataka tu nikwambie kwamba mtikisiko wa uchumi duniani kuanzia mwaka jana ndio ulioleta matatizo ya kushuka kwa mazao ya kibiashara. Kama unavyojua hata mwaka jana korosho zimeleta tabu mpaka serikali ikaingilia, chai, tumbaku, chai pamoja na kahawa. Na sasa pamba kwa kweli mwaka huu soko limeshuka. Wakati serikali inakadiria kwamba mkulima anaweza kupata bei ya shilingi 1200, soko likashuka. Na kama unavyojua nchi zinazozalisha pamba ni nyingi. Hata sasa hivi ukienda Zimbabwe, ukienda Malawi, pamba ukikompea kwa hela yetu ya hapa Tanzania ni kama wananunuliwa watu wa Malawi na Zimbabwe shilingi 760, 760. Lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu anawajali wanyonge wa nchi hii, alipoona bei imeshuka, ameanza kutafakari namna ya kuweza kuwaokoa wakulima. Na mimi tu nataka nikuhakikishie kwamba pamba ya wilaya Magu 65% imekwisha nunuliwa, 35% ndio pekee ambayo bado haijanunuliwa. Na hili ni kwa sababu kwamba kuna kampuni mbili ambazo ziliingia sokoni, kampuni ya ISK na kampuni ya Lugeye Investment. Ni kampuni ambazo zimewasaidia sana wananchi, lakini tumepata changamoto kwa sababu pamba nyingine ya Kwimba, pamba nyingine ya Maswa, pamba nyingine ya Itilima na Bariadi nayo imekuja kuuzwa kwenye wilaya yetu ya Magu. Kwa hiyo nataka tu nikuhakikishie kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia wananchi kwamba pamba yote itanunuliwa kwa shilingi 1200, pamba yote ya Tanzania. Na mimi nakuhakikishia kwa sababu serikali inafanya utaratibu wa kuweka garanti kwenye mabenki ili wafanyabiashara waweze kupewa fedha na wafanyabiashara waweze kuinunua pamba. Pamba ya hiyo wakinunua wakae nayo. Serikali ina matarajio mwezi wa 8 karibu tarehe 15 kama pamba itakuwa imeshuka haijapanda, serikali imeweka bei elekezi ya senti 69.4 kwamba kama haitakuwa imefikia hapo itamruhusu mfanyabiashara auze kwa bei iliyopo, alafu bei ambayo itakuwa tofauti itafidia serikali, ili Mtanzania wa Magu, Mtanzania wa Mwanza, Mtanzania wa Simiyu na mikoa yote Mara inayolima pamba na Shinyanga, kwa kweli pamba yote itanunuliwa kwa bei 1200. Hilo ni tamko la serikali na serikali inalishughulikia. Na serikali ya awamu hii ya 5 sio serikali ya maneno, ni serikali ya utekelezaji. Tunaweka kwamba sio muda mrefu jambo hili la garanti litaweza kukamilika na pamba ya wananchi itaweza kununuliwa.
Na mtazamaji wa KBI TV Online, tunaendelea na mahojiano na mbunge wa jimbo hili la Magu, Mheshimiwa Kiswaga Maendeleo. Lakini Mheshimiwa Kiswaga, watazamaji wetu wengi labda hawaji kwenye mikutano yako, hawahudhurii labda kutokana na majukumu, lakini tunapenda tu tujibu kwa kifupi. Tangu umeingia madarakani mwaka 2015 mpaka leo mwaka 2019, wananchi wa Magu umewafanyia kitu gani? Kumewatoa wapi mpaka hapa ambapo tulipo leo?
Nikushukuru sana kwa swali lako zuri. Ni kwamba mimi kama mbunge, madiwani, sisi sote tunategemea mfuko mkuu wa serikali. Kazi yangu mimi kama mbunge, kazi ya diwani, sisi ni chombo cha kuwasemea wananchi. Wananchi tumewasemea vilivyo, kama ambavyo nimetaja mradi huu wa maji Magu ni mradi ambao utasaidia sana. Maana kama ulikuwa haupo, maana yake kwamba tumefanya jitihada za kuiambia serikali kupitia bunge, kupitia bajeti zake. Hata ukifuatilia michango yangu bungeni, nimechangia sana kuhusu maji, kuhusu miundombinu ya barabara. Kuna barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kabisa. Hapa Magu tu tunapozungumza, kutoka hapa Magu pita kwa DC kwenda Buhumbi kukutana na barabara ya Kwimba, kulikuwa ni mbuga tu.
Barabara ilikuwa halipo. Kwa hiyo tumewatoa mahali ambapo wananchi walikuwa wanazunguka mbali, sasa wanapita njia za mkato na barabara ni nzuri. Kuna barabara ambazo zilikuwa hazipo kabisa, barabara ya Kahangala kwenda Shinembo, hata kule kuvuka kwenda Ijinga tulikuwa tunakunja suruali, tunapita kwenye maji, lakini leo barabara limenyoka, tunakwenda na viatu, tunaingia kwenye boti bila shida kukanyaga maji. Kuna barabara la Mwabulenga, Ng'haya Mwabulenga, tangu uhuru lilikuwa halijatekelezwa, lakini leo limefunguliwa. Kuna barabara la Nkungulu Kayenzebi lilikuwa halipo kabisa, leo limefunguliwa. Kuna barabara la Nkungulu kwenda Chandulu lilikuwa halipo kabisa, leo limefunguliwa. Barabara hili la kutoka Magu kwenda Ndagalu lilikuwa kila mwaka ni matatizo, lakini mwaka huu limeimarika na tumepeleka tukavuka Mahaha tukaenda kuunganisha na wilaya ya Bariadi pale Itubukiro na Mahaha. Tunatafuta fedha kwa ajili ya kuunganisha daraja ili tuweze, lakini tumepata fedha za kutekeleza barabara daraja la Sukuma kwa maana ya Ng'haya hapo na Lumeji, milioni 800 ziko tayari na mkandarasi ameshapatikana, wakati wote linaweza kuanza kutengenezwa. Lakini tumejenga shule sasa hivi tunajenga hosteli kata ya Ng'haya, hosteli na madarasa mawili, tumepata milioni 115, ni serikali ya awamu ya tano imetupa. Tumepata tena fedha nyingi kwa ajili ya kujenga milioni 190 kwa ajili ya kujenga sekondari, hosteli pamoja na madarasa kule Lutale. Tumepata fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya vituo vya afya, bilioni 1 katika kituo cha afya Kangala na pamoja na kituo cha Lugee. Vyote hivyo vimekamilika. Tumepata milioni 200, sasa hivi tunaendelea na ujenzi mpya wa OPD na serikali imetuahidi pia kutupa fedha. Kuna miradi mingi ya maji inaendelea. Kabila tuna mradi wa solar system, tumepandisha maji kwenye tenki tukasambaza kwa wananchi, umekamilika na unaendelea kufanya kazi. Pale Lubugu kuna mradi wa solar system, tumepandisha kwenye tenki, kisima kirefu tumepandisha kwenye tenki, unaendelea kupata maji. Tuna mradi wa solar Bubinza unaendelea, serikali imetupa fedha. Tuna mradi wa Kitongo, serikali imetupa fedha. Kuna mradi wa muda Nyanguge unaendelea, serikali imetupa fedha. Tumepata visima 16 tumechimba kwenye vijiji hasa vya tarafa ya Ndagalu, visima 14. Kila kijiji ambavyo kina shida ya maji tumepata maji. Lakini tumepata pia uboreshaji na ukarabati wa maji pamoja na shule za msingi na zahanati. Ni kazi nyingi ambazo siwezi kuzielezea zote kwa kweli ndani ya miaka 4 hii, maana wananchi ni mashahidi. Wananchi wanajua yote tuliyoyafanya. Kwa kweli mimi siwezi kusema mengi, wao ndo wanayo majibu. Kama nasema haya bila kumunyamunya maneno, kwa hiyo na uhakika kwamba wananchi tumefanyia mengi.
Na mtazamaji wa KBI TV Online, Mheshimiwa Kiswaga amefanya mengi kuanzia mwaka 2015 mpaka leo mwaka 2019. Nafikiri umeyasikia na pia umemtazama mwenyewe kupitia katika kiganja chako cha mkono. Mheshimiwa, hivi karibuni tunaelekea katika uchaguzi mdogo wa serikali za mtaa. Hebu waambie wananchi wako wa Magu kitu chochote tu.
Naomba wananchi wa wilaya Magu mahala pote, kweli kama unavyosema tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, wawe na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani. Ndio serikali pekee inayoweza kuwaletea maendeleo, na kwa sababu tuna imani, kwa sababu rais anasema na sisi ambao tunaambatana naye kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo, tunasema na kutenda. Kwa wenye viti wa mitaa wa Chama cha Mapinduzi na waombea kwa wananchi wawarudishe madarakani kwa sababu wamefanya kazi vizuri. Wenye viti ambao mitaa ambayo na vitongoji na vijiji ambavyo havikuwa vya CCM sasa virudi CCM ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kwa uhakika zaidi, kwa sababu utawala huu lazima tuangalie mwelekeo wake ni upi. Mwelekeo ni kuwasaidia wananchi wanyonge. Sasa tunapoweka tofauti tofauti ya utawala, sio rahisi kusikilizwa. Mimi sio rahisi kumsikiliza mtawala wa chama kingine ambacho sio chama changu, japo wananchi wale walioko kule ni mchanganyiko wa vyama vyote, lakini bado nitasutwa kutengeneza mahali ambapo utawala hatukupata, tutengeneze sehemu ambayo kwa kweli lazima tutengeneze sehemu ambayo utawala tumepewa. Kwa hiyo wananchi wa Magu nawaomba sana wawe watulivu, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, wapitishe viongozi wote wa serikali za mitaa na vijiji wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo ambalo Mheshimiwa Rais anataka tufikie. Serikali ya viwanda, serikali ya uchumi wa kati inawezekana kama tutapata viongozi wazuri wanaoweza kuchapa kazi kuungana na serikali yao. Sasa unajua hata watendaji wa serikali wanafanya kazi vizuri, wanawahudumia wananchi maofisini kwa uhakika zaidi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusimamia nidhamu kazini.
Ni mwakilishi wa wananchi wa Magu bungeni. Mheshimiwa, watu wanajiuliza lile jengo pale la hospitali litachukua takribani muda gani kukamilika?
Jengo la hospitali sasa hivi lina hatua kubwa. Tuna imani mwezi wa 9 mwishoni tutakuwa tumekamilisha kabisa, kwa sababu fedha tunazo za kutosha. Tulikuwa na milioni 100, serikali imetupa milioni 200, tuna milioni 300. Wataalamu wetu waliweka estimate ya shilingi milioni 360, lakini tumesema kwa kutumia force account ambayo serikali imeruhusu na tukapitisha bungeni mwaka juzi, zitatumika vizuri. Watatumia hiyo force account kuhakikisha wanabana matumizi yale ambayo kama ni mkandarasi angeweza kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo tuna imani mwezi wa 9 mwishoni jengo hilo litakuwa limekamilika kabisa na wananchi watakuwa wanaendelea kuhudumiwa.
Sawa, turudi sasa katika ziara yako hii katika jimbo lako ili la Magu. Utapita wapi na wapi na itachukua siku ngapi? Tufupishe tu, litachukua siku ngapi kwa jimbo lako hili lote la Magu?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Jimbo langu lina vijiji 82. Lakini nimejipangia kila siku kufanya mikutano 4 5. Itachukua siku 20 kwa nimemaliza kabisa, kama tutakuwa na hapa katikati kusitisha ziara, lakini tarehe 2 tutasitisha ziara kwa sababu ya katibu mkuu anakuja kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo siku zinaweza kuongezeka, lakini kati ya 19 20 tutakuwa tumemaliza.
Hapo tarehe 2 tunasikia ya mwezi wa 8 katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM atakuja hapa wilayani Magu. Hebu waambie wananchi wa Magu wajitokeze kwa wingi. Wewe kama mwakilishi wao bungeni, nafikiri watakuwa wanakusikiliza sana.
Na kote nakopita nahamasisha na wote ambao wako hapa na wengine ambao hawako hapa watakaosikiliza KBI TV online, watakaosikiliza, naomba sasa wanisikilize vizuri, kwa sababu katibu mkuu wa chama chetu kwanza ni mlezi wa mkoa wa Mwanza, amepewa kazi hiyo, lakini pili anakuja kwa mara ya kwanza wilaya ya Magu, kama ambavyo makundi mbalimbali yametajwa atakayokutana nayo, lakini wanachama ni hitaji muhimu sana. Niwaombe tu kwamba tumpokee kwa wingi wetu katibu mkuu ili tuweze kumsikiliza. Naweza kutoa nafasi pia ya sisi kuzungumza mambo yetu, lakini tukumbuke kwamba huyo ni katibu wa kamati kuu, yule ndiye anayemsaidia mwenyekiti wa chama ambaye ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kuwepo wake hapa Magu na uwepo wake na uwepo wetu sisi hapa Magu, tutapata mavuno sahihi ya kumweleza shida zetu na yeye ya kutueleza yale ambayo serikali ya awamu ya 5 ingetaka nini kifanyike. Lakini hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, angetaka na yeye tunajua atataka kutuhamasisha ili wana CCM tuwe wamoja, wana CCM tujitolee, wana CCM tujitokeze, na wana CCM tuseme mafanikio yale ambayo serikali ya awamu ya 5 inayafanya. Kwa hiyo naomba wananchi wa Magu kote ambako atapangwa katibu mkuu kwenda wajitokeze kwa wingi wana CCM ili waweze kumsikiliza, kwa sababu atafanya mikutano ya ndani ya kuongea na mabalozi, halmashauri zote za matawi na mabaraza yote ya jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi.
Na mtazamaji wa KBI TV Online, ulikuwa na kiu ya kumsikia mbunge wako ambaye umemchagua we mwenyewe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kiswaga Maendeleo. Ametujibu vizuri maswali yetu. Mheshimiwa, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa KBI TV Online, kutoka hapa moja kwa moja katika mkutano uliofanyika Itumbili, kata ya Itumbili, Mheshimiwa Kiswaga alikuwa hapa leo na wananchi wake, ambapo amejiwekea ratiba kila mwaka mara moja lazima atembelee jimbo lake vijiji, amekwambia 82 na vyote anasikiliza kero zao, lakini pia anawapa fursa ya kuwauliza maswali na kuwajibu. Nikukumbushe tu hapa leo kata ya Itumbili, Mheshimiwa Kiswaga ametoa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya shule ya Itumbili, lakini pia ametoa pesa kwa wazee, Pesa za kuwasaidia kupata usajili wa simu zao za mikononi, namaanisha fomu za photocopy. Kutoka moja kwa moja Itumbili, mimi ni Sawia Kamnyezi kutoka KBI TV Online. Cha kufanya tu nenda YouTube, andika KBI TV Online, subscribe pale, utaendelea kupata vipindi vyetu mfululizo. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye.